Akili kweli? Ha? Una akili?
Nisikie, kama unataka ugomvi, ngoja nimalizane na hawa watu kwanza, alafu nikija tutagombana.
Tamalizana nao.
Utamaliza nao, unajua nataka kuongea nao nini? Hebu nipishe basi niongee na
Uendi popote until I say so. You're not getting out of this room. Yeah?
Maneno, nitakupasua, huwezi kuamini, nitakupasua kweli kweli, unajua.
I dare you.
I'm very serious, nakuuliza.
I dare you. You're going to remain in this room until I come back.
Amandina, ugomvi wenyewe
Oh, you don't want to sit down? Okay, I'm going to deal with your people. If you don't want to sit down, I'm going to deal with them.
Miss
Advocate, nitauliza maswali ndogo ndogo. Hivi unaweza kupata kiwanja hapa?
Hmm? Kiwanja. At least uwe na kiwanja eka 5 namna hii, halafu unajenga kibanda yako. Na trekta,
Niliona kwenye tangazo wanasema trekta wanakopesha, sio bwana kijiji, hata wewe mwenyewe binafsi.
Hmm? Halafu nikiweka kuku, sitaki wale kuku ambao wanaongea Kiingereza.
Nataka wale walikuwa kwa kelele nyingi sana.
Halafu inanoga hiyo ukiweka kwa mdomo.
Wakili Beto, nakuomba uondoke na mzee, tutakupigia.
Mzee gani, mimi au mwingine anakuja?
Tungeomba basi tuitie mzee ili tuweze kumuona.
Amepumzika.
Mimi nahangaika hapa, kumbe simu iko hapa kwa meza. Anatakiwa anipe pesa ya kujikimu. Siishi hapa town. Hapa kuna mambo mingi, watu wanakamuliwa shingo, kakajabo, kakajapanya wako na umo umo.
Too much, I can't stay here.
Nakuomba unisaidie kumpa mzee 100,000. Nitakurudishia akiamka.
Sawa mzee.
Hmm?
Tuondoke.
Tung'oke.
Nashukuru.
Yaani wanatakiwa wajue kuwa kuna wake zao na mke wangu. Sasa anapokuja tu. Nani? Nani? Hey, mama. Mama, nafungua, nafungua. Mama, kuna nini?
Umemleta bibi yako tena nyumbani kwangu eh?
Hamna mtu mama.
Nakuuliza, umekileta kibibi chako nyumbani kwangu tena? Hebu nipishe.
Mama, kuna mambo yangu.
Ah. Yuko wapi?
Hmm?
Yuko wapi? Stupid, eh?
Yako baadaye. Shuka chini, kuna kikao na babako.
Sikia wewe, usiache niongeze dhambi wakati nimeanza kuzipunguza.
Okay, dakika o nakuletea. Yaani dakika o.